أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكور الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. Ladies and gentlemen, peace be upon you. The first of all, I would like to thank to my God for making to be alive and giving me a good health. Many thanks to my parents for teaching me well how to live with the different people in the world or in the society and giving me some basic needs. Second, many thanks to my teacher for teaching me well and giving me this golden chance as to speak here today. Lastly, without my fellow Muslim for paying attention and listening to me careful. I think everyone know me well. My name goes Sheikh Othman Ibn Michael. I come from Tanga region. I live at Kiwaside area. I am teacher. My tribe is Samba. Just like that. Enough, that's all. My message today, I want to talk about devil. But my message today, I tell you the truth, no one is perfect. This is my message today. No one is perfect. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu zangu wapenzi watizamaji, leo nina furaha na maudhui kidogo ghali lakini si mpya. Nina maudhui ghali ngeni lakini si mpya. Maanake kuna mmoja alisema nina jambo geni, nina jambo jipya la kuzungumza na nyie. Akaambiwa kama una jambo jipya katika alfabeti, hebu tutolee herufi moja ambayo haitokamani na mle katika hayo maudhui yako mapya utakaozungumza. Hawezi mtu kuzungumza, lazima atatumia alifu mpaka ya. Kwa hiyo maudhui inaweza ikawa ngeni lakini haiwezi kuwa mpya. Mada ya leo, utajuaje ndugu yangu Muislamu kwamba una shetani la kijini katika mwili? Wajua mtu anaweza kuwa na shetani yule wa kijini katika mwili wake, lakini asijitokeze yule shetani, na huyu mtu akawa anasumbuliwa na maumivu tu katika mwili wake, au tafrani za kindoa ama kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinachomsumbua. Matatizo mengi mengi tu. Mtu anaweza akawa mke wake ni mzuri na zamani alikuwa akimvutia na hivi sasa haipo tayari kumwacha, lakini hujikuta ana hasira naye, hujikuta akikaribia nyumbani kwake anaiona nyumba ina dhiki ya hali ya juu, lakini pia hujikuta akimsaliti yule mke wake na anapata pepo chafu la kutaka kufanya machafu. Anaweza akatembea na mfanyakazi na yule mfanyakazi hata robo ya uzuri wa mke wake haingii, na ndani ya nafsi yake anajuta, anaumia, kile anachokifanya inamuuma sana katika nafsi yake. Kwa nini nayefanya haya? Na unamkuta anapania tu kumfanyia mke wake mambo matukufu kwa sababu anaona anamdhulumu yule mke wake. Ni kitu gani kinakusababisha ufikie hatua hii? Lakini pia inasababisha mtu mkewe akisafiri au akiwa mbali naye, yule bwana huhisi faraja, lakini mkewe akirudi hata nyumba huiona ni ya moto. Ni kitu gani kinasababisha? Au ukaumwa mara saa nyingine unaamka unaona kama mkono na mguu vinataka kupooza, vinaishiwa nguvu mguu na mara nyingi sana mguu unakuwa una ganzi mara kwa mara. Ni kitu gani kinasababisha? Ni sababu gani? Ni jambo gani linasababisha mpaka mtu anakosa raha?
Lakini pia mtu akawa sekta nzuri ya kikazi, lakini wenzi wake huongezwa mshahara, lakini yeye majungu, fitna hazimkosi. Ni kitu gani kinasababisha mpaka mtu hata katika zile kazi zake hadu vizuri? Kweli tushaambiwa the first in heart, don't give up, yani work hard, don't give up, slow slow but sure. Lakini ni kweli, lakini nishafanya subra sana, lakini wenzangu wakinipita wakinipita, sababu ni nini? Sasa sababu, ndugu yangu Muislamu, ukiwa na moja kati ya dalili hizi 41 ukiwa unazo, wewe ni mwathirika wa kiumbe jini amekuingia katika mwili, na huyu anasababisha wewe kupatwa na mtihani wa hali ya juu. Dalili zifuatazo ni dalili za mtu kuwa na shetani yule wa kijini. Namba 1, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua. Namba 2, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa kina mama. Namba 3, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Namba 4, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Namba 5, kizunguzungu. Namba 6, kuumwa sana kina mama wakati wa hedhi, kuumwa tumbo na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Namba 7, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Namba 8, kutembea vitu mwilini. Namba 9, kutingishika bila sababu pamoja na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu ikiwemo hasira sana. Namba 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Namba 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu ya msingi. 12, maneno machafu kwa mwenza yule mume au mke na punde tu majuto ya hali ya juu. 13, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutokupata ujauzito bila sababu za msingi. 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Dalili namba 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Dalili namba 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Ama 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Mtu kashaharibu mara 6 mara 5. Lakini 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara, na ukiwa usingizini ukahisi kama kuenjoy kuliko ukiwa live. 19, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Ama 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa uwapo peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu hutoweka na kwa mume hupotelewa nguvu. 21, kujihisi unaingiliwa na sio wala ndotoni, uko macho unahisi unatumiwa. 22, kutopenda ibada na kupenda maasi, kamari, ulevi. Mtu akishikamana na ulevi na sigara za ajabu kabisa na mambo si hata hiyo sigara haijambo, mambo ya mihadarati kuacha hawezi. Lakini 23, hasira, uvivu pamoja na hofu bila sababu. 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako, nyuma, pembeni na hata ulalapo na kuwa na hofu sana juu ya hilo. 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya alfajiri ile ikakupita. 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an au kusikiliza khutba za Ijumaa, lakini gazeti na mazungumzo mengine havikuletei usingizi. 27, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ilivyo.
28 dalili za mashetani, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya mume wake. 29 kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo, music, magazeti ya udaku, vipindi vya TV ama redio visivyokuwa na maadili wala na maana. 30 kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza na hata kutumbukia shimoni ama kupaa hewani. 31 kuota ibada zisizo na mwelekeo. 32 kulia, kusema, kucheka na hata kupiga kelele usingizini, jinamizi. 33 kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia na kusahau kukiwa kwingi na miayo mara kwa mara. 34 kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli na hujafikia takwa, ucha Mungu wa design hiyo, lakini ukisema jambo lazima litokee. Mume wako akikusaliti lazima ujue, sijui kama mvua itanyesha lazima ujue. Hizo pia ni adila za kishetani kama we hujafikia daraja la uchamungu wa hali ya juu. 35 kuota watu watishao tishao. 36 kuota sana nyumba za ibada hali wewe si mtu wa ibada. 38 kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. Lakini pia 39 kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. 40 kushtuka mara kwa mara usingizini au kalala ukajihisi kama utaka kufa vile. Ama dalili ya 41 ya mwisho, ndugu zangu wapenzi watizamaji, kuibiwa pesa hata zifungiwe ndani ya draw. Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani, sio lazima awe nazo zote, hata awe na baadhi tu. Baada ya kuwa nimekutajia hizi dalili, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, bila shaka wewe utajitambua kama ni mwathirika wa majini ama si mwathirika wa majini. Kama unazo hizi dalili, ndugu yangu Muislamu, umeathirika na mashetani wa kijini. Lakini nataka nithibitishe kama ni kweli wewe ni mwathirika wa majini. Nataka nikupige kipimo hapo hapo ulipo. Sogelea vizuri televisheni yako au simu yako, ni kuoneshe makarama ya Qur'ani na izza ya Qur'an. Nimjue shetani huko huko uliko, uwe nje ya nchi, uwe mwisho wa dunia, uwe wapi, midamu unashuhudia klipu hii, insha Allah wewe mwenyewe utafahamu jini unaye ama huna. Nitakushuhudilisha vipi hizi dalili kwamba ni za shetani kweli au la? Yatakiwa uzibe jicho lako moja, untizame na jicho moja. Hilo jicho nataka nisome kisomo maalum, nisome Ayatu Kursi ambayo ni aya kubwa, na kama huna hiyo athari ya madudu hayo, jicho lako litatulia, litakuwa kimya tu hivi. Lakini kama una hayo madudu, dalili utakaoipata, jicho litakuwa kama na chumvi, litaanza kuwasha au litatoa machozi au litapepesa. Likipepesa mara moja tu hivi haina neno, lakini mara kwa mara hivi tayari wewe ni mwathirika wa madudu, ndugu yangu Muislamu. Na kama litapepesa jicho la kushoto, una madudu wa kikafiri wamekuingia mwilini, hawajui hata maana ya Mungu, na hao ni wabaya sana. Kama ni jicho la kulia, una madudu ya Kiislamu lakini makorofi, maasi. Naomba uzibe jicho moja, niangalie na jicho moja. Ziba hivi. Tayari nadhani ushaziba. Haya, nikuchukue vipimo, nitizame katikati ya macho yangu, na kama umesimama kaa chini, usije ukaja kupata kizunguzungu, kwa sababu dua hii ni kali na mashetani. Naanza kukusomea, na kwa sababu nina mafuta makali niyashike na mkononi, ili jini wako aone hatari, ili ikibidi hapo hapo alipo anze kuathirika na ikibidi akimbie kwa hapo hapo. Ngoja nikupime.
Ziba jicho moja ndugu yangu Muislamu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Ziba jicho jengine, ziba jicho jengine. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Alhamdulillah. Kama macho yote hayajacheza, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama ulikuwa una dalili karibia 9 lakini hayajacheza macho, hawa madudu hawajakuwekea uchawi katika mwili wako, lakini wako. Sasa tiba yake ni nini ndugu yangu Muislamu? Tiba yake wewe ni kufanyiwa ruqya ya sheria. Yatakiwa wewe, kwa mfano njia za kwa kifupi sana, tiba ambayo ukija kwangu la mwanzo lazima insha Allah ni kutoa hasadi kwa njia ya ikhtisal, njia iliyothubuti. So hasad ni kifungo, na ukiwa nayo hasadi hata mashaitani hawaondoki. Nabii Allah Ayub alivyoondoshwa hasad na maradhi aliona, unaweza ukafanywa hasad bila hata tiba, mashaitani wakaondoka. Lakini kama hajapatikana mtu wa kuweza kukutoa hasad, na ile ni jambo linazuilika, linadharaulika, lakini ni jambo kubwa. Utasomewa visomo kila pahala mpaka utakuwa unasikia kero masikioni mwako, lakini majini bado utabakia nao kwa sababu hamjajua mlipojikwaa. Nitakutoa hasad. Pili, nitakusomea peke yako. Mashetani sio kukukusanyeni pahala ipigwe qiraa, yatakiwa uwekwe ule mkono kichwani, ule mkono una athari yake, alafu na huu mdomo uwe karibu na sikio lako na kisomo kiwe cha juu. Halafu kuna kisomo cha hasad, kuna kisomo cha ruqya, cha shayatini, kuna kisomo cha wikaya, cha kinga. Sio kwamba uchanganye changanye tu, pia utadunda, shetani anaweza asitoke katika mwili wa mtu. Allah ndo anayemtoa, wala si hatuna uwezo wa kumtoa jini. Lakini kwa zile taratibu kipenzi chake Mtume alizotuwekea, ukizitumia 100%, Mtume haongopi. Qur'an ni dhaifu. Allah anasema inna min kaidikun inna kaidakunna adhim. Wanawake vitimbi vyao ni vikubwa. Allah kasifu makri yao ni makubwa, ni viumbe kawaumba, lakini amewasifia. Haya shetani, inna shaitana inna kaida shaitana dhaifa. Ama vitimbi vya shetani ni vidhaifu, hata vya mwanamke ni vikubwa, shetani si lolote. Kwa nini asomewe asitoke? Ana nini huyo asitoke? Ye kawa nani? Hakuna cha jini wa asili, hakuna cha lolote. Vitu hivi hata zama za masahaba vimetokea. Kwa hiyo wasituchezee akili zetu mashaitani, ni viumbe wa dhaifu. Na sisi kupitia Qur'ani wallahi tutawadhalilisha biidhnillahi alkarim. Watu washachoka, hawana raha na ndoa zao. Lengo lao miji shetani hii liyufarriqu baina almar'i wa zawji. Naanza kuwa mkali sana, yananchukiza, nasikia huruma. Mtu mara kadai mwenyewe talaka, anza kupata tabu, ni namsumbua hii mishetani. Mara mtu kaenda mdomo upande kapoza, mishetani imemkalia. La haula wala quwwata illa billah. Fitna hii mushkil wa hali wa juu kabisa. Tufuate taratibu, tutawadhalilisha.
Sisi ni makhalifa, wao wapo chini yetu. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mjua khalifa we? Khalifa aje kuchezewa na vishetani shetani hivi? Fitna hii tutaiweka sawa biidhnillahi alkarim. Barakallahu fikum. Kuwa na subra ndugu yangu, ilaji itapatikana ya mashetani, na si kwa Sheikh Othman peke yake. Ukimpata mtu anafuata taratibu, anamcha Mwenyezi Mungu, biidhnillahi alkarim, utafungukiwa insha Allahu taala biidhnillahi alkarim. Madaktari ni wengi, si mimi peke yangu ikhwa, lakini ninachoomba daktari akikutibu akutoe kwanza hasadi. Masomo ya nyumbani nishaeleza hasadi yatolewa vipi, naam. Lakini jambo la pili, akupake mafuta yale makali, nishaelezea mafuta makali yanatengenezwaje. Lakini jambo la tatu muhimu zaidi, akufanyie qiraati peke yako na kusomee, ajue kwanza una hasadi au ni aini, na atumie kwa ajili hiyo, au ni shayatini huyu, ajue ile ruqya yake anafanyaje. Cha mwisho ni bukhuli ya hali ya juu. Mimi nashangaa watu wakitoka nje huko wakija huku tuwaweka kwenye bukhuli ambazo hizo bukhuli lazima mtu sekunde chache biidhnillahi alkarim atapike mauchawi yote, la haula wala quwwata. Atapata dhiki kwenye bukhuli, lakini atajisikia wepesi kwa sababu apona siku ile ile. Mtu hushangaa, nimezunguka sehemu karibia 40 sijawahi kukutana na bukhuli kama hii. Sasa tunaweka jamani mafusho gani? Lakini ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha min ibadi. Alhamdulillahi ala kulli hal. Walimu wametusomesha na Mwenyezi Mungu asema fattaqullaha yuallimukumullah. Mkimwogopa Mwenyezi Mungu Allah atakufundisheni. Sisemi mimi ni mcha Mungu, mimi ni adhafu min ni dhaifu min adhafillah, ni adhaf min dhaifillah, ni mnyonge, ni dhaifu katika imani yangu, katika madhaifu wa Allah. Lakini ukweli na mimi iktashaftu, nimepata kugundua na mimi kile nilichofundishwa na mashekhe, Mungu kanipa hadia na bukhuli ambazo nikizichoma huyo jini hakai, ndugu yangu Muislamu. Na unapokuja kwa Shekhe Othmani akikutia kwa zile bukhuli zake, stahimili, tulia, shetani asikutishe. Ukiondoka hapo we mpya na utaniombea dua. Na ndio maana nakushukuruni, mnaniletea mazawadi ya hapa na pale. Mwenyezi Mungu najua mfanyaji ni Allah, na mimi mniombee dua nsifitinike, sifitinike. Lakini nasema tena inshallah, namuomba Allah azidi kunijalia. Sau Allah akimpenda mja hujalia wenzi wake matatizo kuondoka kupitia yeye. Insha Allahu taala mimi nipo tayari na binadamu wote bila kuchagua hata madhehebu, kwa sababu viumbe wa Allah hata kama si Waislamu tumetaklifishwa si kuwafanyia hisani viumbe wa Allah bila kujali wao wametufanyia nini. Mambo ya sadaka na mambo mengine haya yatakuja tu haya, lakini tiba na ubinadamu na utu ndo muhimu zaidi. Lakini insha Allah mimi niseme ipo kima mtu atahitajiwa, lakini wallahi wabillahi watallah, mtu ana mtihani wa mashaitani, hana kitu, hana senti tano. Kliniki yangu haijawahi kumrudisha mtu. Kwa hiyo usiogope, lazima mimi ninachotaka ni dua yako insha Allah, na tutaambizana mambo mengine. Hii ni sehemu ya ibada bwana hii. Haya, tusitawilishe maneno. Baada ya hapo ya fusho kuna taratibu kadhaa kadhaa insha Allahu taala. Lakini kwa hivi sasa wale ndugu zetu ambao wako mbali, mashetani wameshawatilia fitna, hawana hata tena nauli za kuja huku Tanzania, basi insha Allahu taala pia na wao tunawasaidia kwa njia njema, njia mzuri. Barakallahu fikum. Njia gani? Yule mtu ambaye ana mashaka, anahisi hapa kwenye koromeo kuna kitu kinamuuma afu kinamtia hasira afu hakishuki, hilo ni jini linaitwa anaq. Alafu wakati huo anapata dhiki, kifua kinabana, lakini pia wakati huo huo ana tabia ya kutembewa na vitu mwilini na tumbo kujaa na kucheza kitu tumboni, lakini anakosa hedhi au zinakwenda bila utaratibu na kuharibu mimba. Kifupi, hashiki mimba, mishipa ile imeminywa na mashetani. Nimemtengenezea dawa moja ajib ajab ajib ajab, good, alhamdulillah, hii ni good job. Hii dawa inaitwa sihiria shiqiyu powder. Basi hii dawa biidhnillahi alkarim ni dawa ambayo hufungua haraka sana hedhi, Hutoa vitu vinavyotembea tumboni, hutoa kitu kama kimekwama kifuani, hupunguza hasira ya kijini, hufungua uzazi uliofungwa na jini, hulinda mimba isiwa. Kwa kweli hii dawa siisemei sana, mwaijua nyewe wenyewe. Mwaijua nyewe wenyewe, ni dawa ajib. Hata mtu ambaye tumbo bovu, choo hakipatikani kwa ajili ya mashetani akitumia ana relax. Hii dawa hii ipo na inatibia hayo niliyoyataja. Ama dawa namba 2, ndugu yangu Muislamu, yule mtu ambaye kichwa kinamuuma sana, kinamuuma kweli kweli, na meno na masikio na miguu vile vile inawaka moto sana, basi huyu dawa yake ni dawa hii hapa inaitwa Ibtalu Sihr. Hii ni ya kufusha kwenye maji, sio kwenye moto, si ya kunywa. Kwa kweli akiitumia hii dawa hii na ule mchanganyiko wake na ile fusho naolisema kali hili humu, ndugu yangu Muislamu, unainamia ule moshi unaumeza, halafu utacheua, utapiga mbwewe kubwa au utatapika. Ukitapika ni nafuu kwako. Na hii ukianza kukohoa mfululizo, usitoke mpaka ule ukohozi ukate kabisa. Ukikata, hata kama una tabia ya kisirani, hasira, alhamdulillah, hiyo hali haipo tena. Hii dawa ipo, inapatikana. Kuna yule mtu ambaye anajihisi kutaka kukimbia, kupita, kupiga kelele, alafu wale mashetani wamemnajisi, huchukiwa na watu, hata afanye zuri lipi hawalioni. Yani akifanya jambo zuri ni zile zile sekunde tu, muda mchache tayari ashaonekana ni mbaya tena, hafai tena. Basi ipo dawa hii naiita sihiriju bukhuri. Hii ni ya kwenye maji, unachemsha maji ya moto sana, unayaepua, unachukua vijiko vyako viwili unaweka mle, unatoa nguo zako zote, inavyopita utapata baridi la joto mwili mzima, joto. Afu wakati huo unaona kuna vitu vinatia baridi, itazunguka, ni kali. Na kama kuna pahala pana sihiri utaiona inatembea tembea, inacheza hivi. Basi hii ukijifusha, ukimaliza, kisha unaenda kujizingua, unaoga, alhamdulillah, hata vijicho na hasadi hii inatoa. Mambo ni kujishughulikia, ni kuhangaika. Ilinde ndoa yako inshallah kupitia mikono yako. Hiyo ndoa ni neema hiyo. Binadamu akikosa kosa mijini wanaichungulia. Sasa binadamu utawakwepa, haya majini unawaona? Majini wanashari, waingia sana ndani ya majumba. Mnasahau yule sahabaye Mtume kamuoa mkewe juzi. Alivyomuoa mkewe juzi juzi tu, bibi ana hina zake, anamkuta akasimama nje mlangoni. Sahaba akachukia, haya wewe nimekuoa mwari saba haijaisha, unaenda wapi? Akamwambia ndani hakuingiliki, kuna bonge la nyoka, kuingia kule ndani. Sahaba akamkuta nyoka, akamuua yule nyoka. Mke kasimama nje, baadaye kasikia kimya, akajua mumewe kamaliza shughuli. Kuingia kule ndani kakuta yule nyoka kajinyoosha kafa, na yule sahaba wa Mtume Muhammad naye kafariki pembeni. Akaenda kupewa habari bwana Mtume, akasema huyo hakuwa nyoka, huyo alikuwa jini. Sasa huyu kamuua, majini wenzi wake wamekuja wamelipiza kisasi. Umeona hatari? Ndio maana ukaambia ukimuona nyoka ndani ya nyumba kabla hujamuua, hasa mweusi, anza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, adhini, likiwa shetani litaondoka. Ukiona haondoki, sasa huyo ni wa kuuliwa, kwa sababu jini, nyoka ni alama ya uovu. Na kuna mtu ashaingiwa na vitu hivi, kila saa anajihisi kama ataona nyoka. Ni hiyo hiyo midude hiyo, ni nyumba ya tairizi, nyumba ipo mjini, nyoka atoke wapi ndugu yangu Muislamu? Hayo ni mashetani hayo, na unayo mengi sana. Sambamba na hiyo sasa, hiyo nyumba ikiwa ina mawasiwasi, mnalala msikia mchanga umetupwa juu, kelele, mapaka wanalia hovyo hovyo, mapanya sijui panya gani hawasikii dawa. Hizi zote ni athari za hayo mashetani. Mara nyoka, mara ganda la nyoka, mara mjusi. Kuna mijusi ile mingine yenye hasad, utakuja kufungua darasa yake, ile imeruhusiwa kuuliwa. Basi ukiwa na vitu hivyo, pia tumekutengenezea hii dawa inaitwa Wikayatul Jinni, kinga ya jini. Hii unaweza ukadekia ndani ya nyumba au ukaichoma lile fusho likaendea. Lakini hata sehemu ya biashara ni vitu vizuri, ni mimea mizuri. Wazee wa zamani wakitumia vitu kama hivi, ndio maana walikuwa hawakwami. Si tunaendaenda tu, lazima uwe na uradi wako. Man la lahu wirdun fa innahu kird, asokuwa na zana na nyiradi huyu atakuwa ni kima, si lolote si chochote. Alhamdulillah. La mwisho ambalo ni jambo muhimu, ni jambo zuri, ni jambo la kuenjoy. Hizi dawa zote nilizotaja hizi zote hizi cha mtoto, hizi kazi zote zinazofanywa na hii dawa, Kuna kidawa kimoja hiki cha mafuta takriban 9. Haya mafuta ni mazuri sana. Haya mafuta ni mafuta nimeyafanyia ruqya, si mafuta moja haya. Hesabu mafuta ndimu ndani yake. Mnajua ndimu na mashetani. Hiyo ndimu yenyewe ukichanganya na kitunguu tu usiku walala mpaka washangaa. Mafuta ya ndimu yapo, mafuta ya kitunguu saumu yapo, mafuta ya zaituni yapo, mafuta ya khardali yapo, mafuta ya miski yapo, mafuta ya habasauda yapo, kibiriti upele imo, halititi imo, halimiti imo, halafu na ile karafuu maiti yenyewe imo. Vitu vingapi hivyo? Basi haya mafuta baada ya kuwemo ruqya kusomewa ni muhimu sana. Kwa hiyo haya mafuta yalivyokuwa, mashallah, wewe si unaona hapa kama kuna hasira, basi ukichukua ukipaka tu hivi, basi khalas, ile hasira inaondoka. Wewe si kichwa kinakuuma, ukichukua haya mafuta ukipaka tu hivi, basi khalas. Mtu sikatupwa na jini kadondoka, ukichukua tu ukimnusisha hapa, basi khalas. Mtu si ana ganzi miguu inawaka moto. Mimi binafsi watu wanasema don't complicate yourself, isn't it? Usijikubali mwenyewe, sawa eh? So vizuri. Lakini Allah asema qul na'malu, tendeni kazi, fasayara Allah, Mwenyezi Mungu ataiona ile kazi yenu na mtume na waumini. Hasa watu si wanasema wameona. Unamkuta mtu mafuta haya, baadhi ya walimu walionifundishaga, japo nimeyaboresha na wenyewe alhamdulillah wameniambia nimejitahidi, shukran, wamenipa ijaza. Maana usifanye kitu hujapewa ijaza ya akhi. Hata shekhe wako kakusomesha kama hajakupa ijaza, sasa hivi nakuruhusu toa mawaidha, basi we utakapofanya lazima utaboronga tu, lazima upate ijaza. Kila mmoja Mungu kampa daraja yake. Ijaza wametupa mashekhe, ndio maana tunapata baraka zao, lakini pia wakashangaa na kile nilichokiongeza ndani yake. Basi ni mafuta ambayo masha Allahu Taala watu husema akipaka tu ndani ya mwili, mtu husema ah, ndugu yangu, ama kweli ile ni dawa. Mimi mwenyewe binafsi huwa ninayapenda mafuta haya. Hizi dawa nne Waislamu nimekuwekeni mbele yenu. 1 2 3 4 5. Hili nimeona ni somo la leo la majini pamoja na uchawi ndani yake. Ama leo sitaki kukuzungumzia hasadi, lakini hasadi ni mada ndefu sana, au ngoja nikupe kidogo tu afu nihitimishe kidogo sana, kidogo sana. Kifupi, katika macho na mdomo, mdomo ndo wenye hasadi, macho ni kijicho. Na kila mmoja Mungu kamwekea malaika anaitwa Aslia. Huyu kwa ajili ya mipango yako, riziki zako. Hasa mwenzio anavyokutizama ukiwa na jambo la neema, anatakiwa aseme maneno ya dua yamethibiti ndani ya Qur'ani, na maneno yenyewe masha Allah tabarakallah au masha Allah la haula wala quwwata. Asiposema hivyo, kama lile jambo kalitizama kakuona umenenepa, basi inatoka sumu mbaya, pengine yeye mwenyewe bila kujijua hahisi, ikakuvamia mpaka ikamzuia yule malaika wa asili asikuletee riziki zako, asikufungulie mambo yako. Ndio maana Mtume asema la ainu haqu, jamani, jicho hilo lina nguvu, afu la kweli. Kama kungekuwa kuna kitu kina uwezo wa kutangulia kudura ya Mungu, kudra ni uwezo wa Mungu, basi ingekuwa ni kijicho kina balaa. Ina maana yake kudra imekuandikia uishi miaka 20, jicho linakuja kuharibu uishi miaka 2. Umeona hatari hii? Na Mtume akatukimbiza tujiepushe sana na macho, na watu wengi macho. Ndio maana neema hazihadithiwi. Ama akisema kwa mdomo, bwana uko vizuri, sasa haya si macho, hii hapa inaitwa ni hasadi. Kwa hiyo alhasadi walaini shay'ani mutabayinani walakinnahuma mutasharikani mushtarikani, ni vitu viwili vinashirikiana hivyo, la haula wala quwwata. Hivyo mtu anaweza akakuhusudu kwa kujua kabisa au kwa kutokujua, kwa kudhamiria ama kwa kutokudhamiria. Mfano ninaopenda kuutumia, mnaweza mkampata mgeni nyumbani kwako, rafiki yako, akaona vile unavyoishi na mkeo mpenzi, akashangaa, na baada ya kuondoka kwake huku nyuma mkagombana, hata hamjui ugomvi umetokea wapi na mlikuwa mkielewana. Sasa wazee wa zamani waliyaona haya, ilikuwa akija mgeni ndani ya nyumba, wakimpa maji ya kunawa mikono, hawayamwagi yale maji, Bali akiondoka yule mgeni huyaoga yale maji familia nzima, kila mmoja japo kupanguswa. Lengo lao kama mgeni wetu kaja na macho yake, asituachie macho hapa tukapata mtihani. Lakini leo vitu hivi havijulikani, na ukipatwa na kijicho utamaliza aya zote za Qur'ani mpaka utachoka. Na kijicho, sahaba kamhusudu sahaba mwenziwe, sembuse mimi na wewe. Sio kwamba anayehusudu ni mtu hana kheri, anaweza akawa mwema. Hata mama anaweza kumhusudu mwanae wa kumzaa, mume akamhusudu mke wake bila hata kujua, mtu akamhusudu mpenzi wake. Kwa sababu watu hawaishi maisha ya kisuna, hawajui mambo yanavyokwenda. Hawa wasanii wakubwa wakubwa hawa wanaishi na mahawara, hawajawaoa mathalan, lakini wanaenjoy katika pati yao ya life yao ya kila siku. Lakini kwa nini wana hela, wamewapata warembo hawadumu? Kwa sababu macho ya watu wanawatizama wao, na wao hawajui issue ya, japokuwa ni mahawara, hatukubali na sheria kuishi hivyo, lakini wanaenjoy, lakini wanashindwa kudumu, unakuta wanakatana. Nini kilichowapata? Macho. Wengine utakuta ni wasanii wazuri, anafikia stage za kupata mtoto hapati. Kwa nini? Ule uzuri wake, lile umbile lake lilihusudiwa. Mwanamke anaweza akapita ni mzuri, hajajistiri, mwanaume akatizama lile umbile lake mpaka akahusudu. Akirudi baadaye, ubavu unaniuma, hajui ni husda imempitia. Si ndio yule sahaba Mtume Suleimani alivua shati jamani, akaonekana na bodi zuri. Mwingine akaona da, jamaa kile kifua chake ingekuwa na mimi. Yaani kusema hivyo tu mwenzie pale sakta tu dimagia. Angalia jicho hatari hilo. Kapoza pale pale akaota madonda madonda, ngozi mbaya. Ndo Mtume asema ushammaliza mwenzio, ushamhusudu. Ndio pale Mtume akatoa triki, akatoa njia ya kutengeza dawa. Sasa mtengenezee dawa, dawa anakutengenezea alokuhusudu, na lazima atengeneze yeye hiyo dawa ambayo niliielekeza kipindi cha nyuma. Sasa humjui alokuhusudu ni nani? Na wewe kichwa chako kimejaa sifa, utaka usifiwe, una hela wewe, umeoa mke mzuri, basi haitosheki, vua nikabu, tupite mtaa fulani waone nimeoa. Utajimaliza mwenyewe bure, ndugu yangu Muislamu. Hujaridhika mpaka ujirushe kwenye mitandao kila kitu. Umenunua nguo mpya leo watu waone, umepata mtoto unaomba majina kwa Facebook, watu wangapi hana watoto? Ria inakuponza. Tengeneza mambo yako bilkitmani, si yangu, ni Mtume anena hivyo kweli. Fa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema zihadithiwe, lakini isiwe sifa. Ndugu yangu, sitaki nikuchoshe, nikome hapa, nikope hapa, lakini ukweli niseme hivi, tiba ikifuatwa kwa taratibu Mwenyezi Mungu anafungua. Na hapa hatupo katika kuihubiri, sijui kliniki yetu ipo Tanzania, Dar es Salaam, Kiwalani, uje kwa Sheikh Othman akufanyie dua utapona. Sipo hivyo. Lakini pia nipo sehemu ya kufundisha umma. Mwingine hawezi kuja kwangu apate faida huko huko inshallah. Fuatilia darasa zangu za mara kwa mara biidhnillahi alkarim. Nitakuwa naachia dondoo kidogo kidogo, na nilishakupromisini one day, yes, good wishes. Nitakuja insha Allahu taala kutoa orodha ya material, ukiwa hivi utajitibiaje, nitakuachia insha Allah. Nafurahi sana mnavyoniombea dua. Jazakumullahu khair, ahsana aljazaa wa jazani wa ila liqa, ma'a salam. Shukran.